Unaniumiza.
Shh. We mwenzio tayari ameshapewa pesa na waheshimiwa, apeleleze ajue watuhumiwa walipo. Usihoji chochote, wamo ndani tumewaficha.
Ndugu yangu, tulikuwa pamoja kwa umoja. Sasa mbona inakuwa siri eh?
Unamjua vizuri Katumbutele na maskhara yake. Alichokifanya ni kama abunuwasi, mradi tu akutie hamu ya kutaka kujua, hana lolote yule.
Basi mwambie hivi, masihara yake mabaya. Kama mkinihitaji mtanitafuta.
Bikipanda amekwenda wapi?
Atakuwa ameenda kuwaambia waheshimiwa kwamba watumiwa wamo ndani.
We Katumbo, acha unafiki wako hapa. Nani atakuwa amemwambia?
Marafiki, lakini hakuna siri ya watu wawili.
Mnafiki mkubwa wewe.
Hili gari la familia, sio gari la kwenda nalo kwa matangudoa.
Wewe mke tu huwezi kuwa mume, hata kama ungelikuwa na pesa. Ili gari naondoka nalo.
Nataka nikwambie jambo moja. Kujuana ni kitovu cha uzembe, na matokeo ya uzembe ni majuto. Ngazi kwa ngazi, mradi wa zahanati utatuunguza. Mshengeli, ulipewa nini hata ukasinzia usijue kinachoendelea? Ni Shin au Bwana Mabele aliyekupumbaza? Eh? Katibu mkuu aliniita. Amekasirishwa sana na kitengo chetu, na ni imani yake ya kwamba sisi tunahusika na huu ufisadi. Sasa kila mmoja na ajiokoe mwenyewe.
Chief, nimefahamu huu sasa utakuwa ni mtego. Tunatakiwa kuwa makini kuona upo wapi. Kwa vyovyote vile Shini atakuwa anachezewa mchezo na wataalamu. Inabidi asaidiwe.
Msaidie. Wewe unajua zaidi kuhusu mradi huu kuliko mimi.
Isiyo kwa maana mbaya. Kusema ukweli ninamuonea huruma sana dada Shini. Kwa habari nilizozipata, bosi anashirikiana na vijana wataalamu wa kutakatisha fedha.
Mwambie Mshamo aje ofisini kwangu.
Mshamo hayupo. Hajafika leo.
Shikamoo bosi.
Kwa maneno mchungaji, kwa vitendo chinja chinja.
Neno la masikini ni upuuzi mtupu. Subirini muone matokeo ya fitna zenu, ndipo utakapojua kwamba kwa nini mbuzi ana mkia mdogo na kondoo ana mkia ulionona.
Bosi, cheo ni dhamana. Wewe unatusakama sana sisi kwa sababu ya uadilifu wetu. Au ni hizo pesa za walipa kodi unazozitafuta ndo zinakupa jeuri? Kwa sasa kuna kurunzi kubwa linatumulika. Matendo yetu yote yako bayana. Wewe au sisi.
Ujinga ni maradhi, siwaonee huruma nyinyi. Nitawapa dawa ya kuua. Kaa kwenye kiti na unisikilize kwa kunielewa. Shika hizi
Zani?
ukazitengenezee malipo haraka sana. Tunadaiwa na kampuni inatupatia vifaa vya ujenzi.
Mimi sihusiki na malipo ya mradi huu. Kwa ufupi, malipo yote yamesimamishwa. Unaweza kamwone Chifu Malalo.
Sawa, kaa nazo basi kwanza.
Za nini? Nikae na mikatasi sio na kazi ya nini?
Narudia tena, kumbuka kwamba mimi ni nani. Angalia kibarua chako, nitakufuta kazi sasa hivi.
Kibarua unaweza, lakini kazi huwezi. Najua nikitoka hapa kazi gani nitafanya.
Mkuu jeuri eh? Justin, kaa kwenye kiti. Nitakupatia shilingi milioni 2 muda si mrefu. Hakikisha umempa Chief Malalo leo leo, malizane naye. Mtu wa kike bwana, unajua na maana gani?
Pesa sabuni ya roho. Uwe na uhakika atakaa sawa.
Kwa maneno hayo umekuwa mfariji wangu. Kuna pesa imekwama, lazima nimeone yeye ili ipatikane haraka. Wewe ndio fimbo yangu, Jocelyn, binti mzuri.
Wanasema tumia pesa upate pesa.
Kweli kabisa.
Nipatie nimpelekee chifu, nitamlamba lamba mpaka lainike.
Akilainika, lakini usisahau kumpa pesa zake.
Wakati huo nitakuwa nimeshampatia. Japokuwa chifu anajifanya mgumu. Sasa acha watoto wa mjini tumzungushie macho ya haja.
Ha. Wewe. Sasa Jocelyn, mpigie simu huyo. Msisitize aje mapema kesho asubuhi kwa ajili ya usaili.
Bosi, naona umevuta kimya kimya, nipatie basi hata hela ya soda.
Si kweli Jocelyn. Sio kila kitu faida. Huyu ni kwa ajili ya rafiki yako, kumbadilisha rafiki yako Mshamu. Nakwambia tutampita akiwa anafagia barabarani.
Vitendo bila kuchelewa.
Kazi mara moja. Kama simu yake haipatikani basi nijulishe mapema nikupe namba dada yake.
Sawa.
Sha. Usimvunjie heshima mtu aliyenielekeza kwako. Sifa zako zinaonyesha kwako milioni 3 ni kama 30,000 tu. Sasa ukiniambia kesho na kushusha thamani kwa kweli. Mimi shida yangu ni ya kutatua leo. Kama nilivyokuambia, baada ya wiki 2 tu nakurudishia pesa yako.
Sikiliza bwana Mshamu, hii gari yako inaonekana imechoka sana. Ukishindwa kunilipa pesa yangu, itanichukua muda sana kuiuza hii gari, itanisumbua sana. Yaani hainitii moyo kaka kukupa pesa zangu.
Usinitie chachu kaka. RAV4 ni jiwe. Bodi lisikutishe, angalia injini. Mimi nakupa kwa shida tu hii. Mwenyewe nimeizoea sana hii. Gari iko wapi? Ipo. Nipe habari za huko kaka.
Mbaya sana. I say, hapa ofisini kuna fuka moshi. Tunasubiri muda wote tu kuona moto.
Maliki. Habari gani za kunipa hizo?
Sasa unataka nikwambie nini? Uongo au sifa za kijinga?
Nilishakwambia hali yangu asubuhi.
Mimi hapa niko ndembe ndembe. Bosi kaja hapa hasira zote kanimalizia mimi.
Sawa. Mimi kuna mtu namalizana naye hapa. Ukiwa unatoka ofisini utanipigia nikwambie nitakuwa wapi.
Hilo ndio lilolisahau. Maana mimi hapa akili yote imechoka na mwili.
Nipatie hiyo pesa basi.
Inabidi tuandikishane kaka, kwa sababu ukipitisha hata muda wa siku moja nitakuwa nimelinunua hili gari kwa hiyo pesa. Na pia riba yangu mimi ni lakizi, Kiswahili safi cha mjini. Siku ukija kukomboa gari lako unakuja na 3,300,000 yangu cash. Sawa kaka?
Sawa.
Nisubiri hapo.
Hello? Naongea na Kigalu Kingumwile?
Ni mimi. Nani mwenzangu?
Hapa ni ofisi za halmashauri. Unahitajika ufike kesho saa 2 asubuhi kwa ajili ya usahili. Ufike ukiwa na vyeti vyako halisi toka sekondari.
Unasema wapi?
Njoo mtaa Livingstone, kuna ghorofa refu jeupe karibu na Chris Takeaway.
Sawa anti, nimekuelewa.
Sawa.
Vipi? Ni simu ya kifo?
Sina uhakika. Mwanamke amenipigia simu. Alichoniambia sijamuelewa kabisa. Anasema kesho naonana naye kwa ajili ya usaili. Sijapaelewa.
Usilaze damu wewe. Jimama hilo limekutunuku. Mtafute likulee.
Siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Halafu wewe ni rafiki yangu. Lakini unauchoma sana moyo wangu unachomfanyia huyu binti. Kwa nini?
Najua nakuumiza.
Sana.
Nisaidie, nifanye nini?
Yapo ya kufanya, lakini kwa wakati, sio hivi. Shebe, mrudishe mtoto nyumbani kwao.
Mwambie mwenyewe.
Shem. Shem. Twende kupeleka nyumbani. Nyanyuka.
Kwa mzee mkali au guest?
Kwa baba yako na mama yako.
Huko nilisha hapa, sitokanyaga.
Kama kuna matatizo, mimi nitakusaidia, nitaongea nao, watakuelewa tu. Yataisha, sawa?
Kwa sharti moja.
Aha.
Wakubali niishi na Shemu hapo hapo.
Fungua gari uko wapi? Sikiliza kaka, hizi ni pesa, tusije tukagombana. Msimamo wangu mimi ni ule ule, ukipitisha muda ya siku moja tu umeniuzia hili. Sikiliza kaka, saini hapa. Tumemalizana eh? Safi. Haina noma kaka, pamoja sana. Ndio watu gani?
Jalala yupo. Ah, chifu.
Naam.
Ofisi hii.
Kazi mkuu zimebana kidogo.
Lakini napaswa tusalimiane chifu.
Ni kweli bosi, lakini sio vibaya kama ukipita kwenye mlango wangu ukagonga kuashiria salamu, tashukuru.
Haya basi.
Asante sana. Jocelyn, mimi naondoka.
Nina shida ya kuzungumza na wewe leo leo.
Naomba tuongee kesho, kuna mahali nawahi kidogo na niko nje ya wakati.
Mimi nitakufuata popote.
Okay. Njoo tuongee mara moja.
Lakini mimi ningefurahi sana kama tungeongea nje ya hapa.
Ah, chifu. Upo? Nakusalimu tu.
Nimekuelewa.
Nilionayo hayafai kuzungumza hapa. Ingefaa twende kule kama siku ile. Kwa hiyo wewe nenda kaonane na huyo mtu. Rudi nyumbani, kaoge, pumzika kidogo. Afu nipigie simu niambie uko wapi.
Jocelyn, Kusikiliza hapa ni kukuheshimu sana, na ningependa ufahamu usipoongea leo sina muda mwingine wowote wa kukusikiliza.
Chifu, unanipenda?